Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta sisi hapa duniani bila sisi kutaka. Sawa jamani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta hapa duniani kuonyesha kudra yake, katuleta bila sisi kutaka. Hatukuwepo sisi. Angelitaka asingetuleta. Wangapi wapo katika ulimwengu wa roho kule, Allah anaamua kule kule kucancel. Wanaingia tu tumboni kidogo tu peche, mimba imeharibika, au anazaliwa tu kafa. Allah kaamua huko huko. Sasa Allah katuonyesha kudra yake kutuleta hapa sisi duniani. Sawa eh? Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuleta katutengenezea, katuonyesha kudra yake nyingine, katuwekea maumbile ya kuhitaji mahitaji mbalimbali, ikiwemo chakula, ikiwemo maji, ikiwepo vile vile kama mke apate mume, sawa, upate mwenzio, lakini vile vile nguo, mahitaji ya kulala, yote haya mahitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala katutengenezea. Sawa eh? Lakini vile vile hii katuwekea katika mwili tunahitaji. Sasa jambo la tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala angetaka haya mahitaji angeyakamilisha yeye kwa kudra yake bila hata kutusumbua. Kama vile Ashabe Kahf aliwalaza pale, alikamilisha mahitaji yao bila hata wale jamaa kuamka. Sawa eh? Ibrahim alayhi salam alipotupwa ndani ya moto, alikamilisha mahitaji yake kule bila Ibrahim alayhi salam kutoka katika moto, mule mule ndani ya moto. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka mambo sawa, jamaa akawa na enjoy pale, anasema sijapata raha katika maisha yangu kama nilivyokuwa ndani ya moto. Haya, fikiria jamani. Sasa Allah angetaka angekamilisha mambo yetu sisi bila hata kutupeleka puta. Lakini sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka kudra yake kutuonyesha, katuwekea mtihani, katuwekea vitu kwa nakshi ya pesa na vitu. Pesa na vitu. Sasa twende puta kwa ajili ya kuzipata hizo vitu na hizo pesa ili tuweze kukamilisha mahitaji aliyotutengenezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunaelewana jamani? Sasa yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kudra yake, lakini anaweza Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya bila hivyo vitu. Sawa eh? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amejificha, amekuwa katika ghaib, ametuwekea hivi vitu hivi. Sasa yoyote yule atakayekuwa anafahamu hilo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akatengeneza mahitaji haya, anaweza kukidhi haja yangu bila hivyo vitu, lakini vile vile hivyo vitu visiwe sababu ya kunipelekesha, kwa sababu vyote ni mfanyaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote atakayetambua hilo, huyo atafanikiwa. Hatakwenda spidi na vitu, bali atakwenda spidi na kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yote yule atakayekwenda spidi na vitu akaacha kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kumpelekesha. Ndugu zangu, kila mmoja wetu Allah huyo alituumba akashatutengenezea riziki yetu mpaka tunakufa. Mfano wa riziki yetu kama hivi. Nakupeni, naona hii tasbih. Hii ndio riziki yetu kama hii vitone 100 hivi au 100 zimetengenezwa, sawa? Hii ndio kama ndio riziki yangu. Kwa maana nikishamaliza hizi 100 mimi ndo nakufa. Sasa nikiwa mimi nafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, namridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafanya ibada yake katika mwenendo sahihi wa Mtume wangu sallallahu alaihi wasallam, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukabidhi riziki yako namna yote complete. Unajichukulia, unakula taratibu, unavuta tu. Lakini ukiwa wewe sasa unakimbizana na dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakata itasbih. Moja iko kule, moja kule, moja kule. Sasa wewe asubuhi ukiamka mbio, ukiamka mbio, ukiamka mbio. Sasa hizo spidi mpaka uje ukusanye upate riziki yako, tayari ushakwenda maspidi sana. Ndugu zangu, maspidi yapo, lazima utakwenda. Ikiwa utakwenda maspidi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi riziki atakurahisishia. Ikiwa ukienda spidi kwa ajili ya dunia, riziki ataipanua, utaanza kukimbizana kuitafuta. Sio, tunaelewana? Kwa hiyo ndugu zangu, iko haja kila mmoja ajipime kwamba je, mimi toka asubuhi mpaka jioni nakimbizana kwa ajili ya akhera au kwa ajili ya dunia? Muda wangu mwingi nautumia wapi? Je,